Okay, nilikuwa nimesahau jambo la muhimu sana. Ibada zetu zinaendelea, ibada zetu zinaendelea rasmi kanisani. Siku ya Jumapili ibada zetu zinaanza saa 2:30 hadi saa 8, kwa sababu ndio tumeanza ibada zetu. So tutaanza wakati Mungu atatupa watu ambao tutakusanyika pamoja nao. We shall create time that we fellowship with them in the name of Jesus. Lakini iwapo unatamani sana kuunganika nami, wengi walikuwa wananiuliza ya kwamba mtumishi, kanisa lako liko wapi? Kanisa langu liko hapa Mukuru kwa Njenga, near Mwinti Mweusi Supermarket, karibu na kanisa ambalo linaitwa Redeeming Church. Niko hapo, utapata signboard yangu imeandikwa New Evangelical Ministry Prayer Center and Church. Mungu amenipa huduma hiyo na amenipa madhabahu haya kwa ajili ya kukutumikia, kwa ajili ya kutumika kwa Bwana na kwa ajili ya kusaidia wewe. Labda kuna jambo ambalo linakusumbua, linakutesa, umepita katika matatizo mengi, unafanya mambo hayasongi, yamekwama. Kuna madhabahu katika familia yako inayokutesa. Leo hii Yesu Kristo amenituma kwa ajili yako, nikuombee na upokee uponyaji na urejesho. Iwapo ndoa yako ilikwama ama kuna chochote ambacho ulikuwa unakifanya na kilizikwa na mchawi, iwapo mchawi wako alizikwa na hayuko uhai na wewe unateseka, Yesu Kristo ana uwezo wa kukifufua ulichokuwa nacho na kukupa maradufu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana uwezo wa kukusaidia na kukupa uwezo katika maisha yako. Njoo kanisani nikuombee. Njoo kanisani nikuombee. Kila wakati kuanzia Tuesday to Saturday utanipata. Tuesday utanipata kuanzia saa 12 jioni. Wale mko karibu, Mukuru kwa Njenga, Pipeline, Kware, Mukuru kwa Reuben, hapo Embakasi, hapo Embakasi Girls, mahali popote mliko mko karibu, huwa napatikana kanisani kuanzia saa 12 mpaka saa 2 usiku. Njoo kanisani nikuombee na utaona mkono wa Mungu katika jina la Yesu. Alafu siku ya Jumamosi ninakuwa katika kanisa kuanzia masaa 9 jioni mpaka saa 12 usiku. Then Sunday ninakuwa na ibada ya saa 2:30. So saa 1 to saa 2 huwa umefika madhabahuni. Tunaanza intercession saa 2:30 mpaka saa 4 intercession. Then kutoka hapo tuendelee na service yetu ya kawaida, Prophetic Healing and Deliverance Service. Njoo mahali pale ushuhudie makuu ya Yesu Kristo. Yesu anakuita na Yesu anakupenda. Yesu hakukuja kwa wale wazuri, bali alikuja kwa wale wabaya. Alikuja kukutoa katika matatizo, alikuja kukutoa katika ulevi, alikuja kukutoa katika uchawi na uganga, ili akuweke huru uwe mwana katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati parapanda itakapopigwa, uwe miongoni mwao. Mimi natamani ya kwamba wakati parapanda itapigwa, nami nipatikane miongoni mwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana amenituma kwa wakati huu, kwa wakati unaofaa sana, ili nikaweze kutumika mbele za Bwana. Sifanyi kazi hili kwa sababu kwa kupenda kwangu. Nafanya kwa sababu yule anayenisukuma kulifanya kazi hili. So usije ukanihukumu mahali uliko, usije ukasema jinsi utakavyosema, lakini Bwana aliyenituma ana sababu ya maisha yangu na ana sababu, kwa sababu ningelikuwa ni kwa uwezo wangu ama kwa akili zangu, ningekuwa tayari sasa hivi ningekuwa niko na kanisa, lakini kwa sababu nilikuwa nasikia sauti ya Bwana, Mungu akaniambia sasa toka. Kuna wakati nilipokuwa katika service yetu Mahali nilikozaliwa, kwa kanisa ambalo nilikuwa nazaliwa, siwezi litaja jina, lakini kanisa ambalo nilikuwa nalelewa. Sauti ikanijia nikiwa kwenye kiti, ibada haikuwa imetamatika. Sauti ikaja ikaniambia, sasa ni wakati wako wa kutoka, nenda utafute nyumba ya Mungu utakayeweka ibada. Na nikatoka vile vile, na Mungu akanipa nyumba hiyo siku, na akanipa katikati ya walevi. Yaani kanisa langu unapita zaidi ya klabu kadhaa, vilabu ni vingi kadhaa, ndiposa ufike kanisani kwangu. So kuna sababu ambaye Mungu alinituma. Kuna mahali fulani nilipata nyumba nzuri sana, nzuri sana, lakini sauti ikaja ikaniambia, sio hapa, sijakuonyesha hapa. Nikatembea, nikatembea na mpaka nilipofika Mwindi Mweusi, Roho akaniongoza akaniambia, sasa pita hapa. Nilipopita hapa nikaona vilabu vingi na hapo manyumba zilikuwa bado hazijachukuliwa. So nikamuuliza Mungu, kwani Mungu umenitoa katika nyumba mazuri mahali pale hakuna klabu, hakuna ukahaba, hakuna nini, ukaamua kunileta katikati ya walevi? Mungu akasema ya kwamba ukitaka kuinuliwa, njoo katikati ya walio chini na waliopotea, ili uwasaidie wainuke na waone mkono wa Mungu, kuliko kukaa kwa watu ambao wanafahamu Mungu na hawajui wanachokifanya. So usije ukanihukumu, sio mimi bali ni yule aliyenituma. Ninafanya mapenzi ya yule aliyenituma, ni mapenzi yake tu. Labda ulikuwa rafiki yangu, ndugu yangu, dadangu, wazazi wangu wa kiroho na wazazi wa kimwili, labda ukaona ya kwamba niliamua vibaya. Sio hivyo, bali kuna sababu ambaye Mungu amenituma hapo. Watu wa Mungu wanateseka, wanateseka, na Mungu amenituma kwa ajili ya kurejesha uzima ndani yao, kurejesha uhai ndani yao, kuwapa afya na mafanikio mema katika jina la Yesu. Mungu akubariki popote uliko unanitazama. Mungu akutende mema. Njoo kanisani wakati wowote. Njoo Tuesday, njoo Wednesday, njoo Thursday, njoo Friday, njoo Saturday. Nimesema ya kwamba kuanzia Tuesday to Friday ninapatikana kuanzia saa 12 mpaka saa 2 usiku ninapatikana hapo. Then Saturday ninapatikana kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Then Sunday nitapatikana kuanzia saa 2 mpaka masaa ambaye tutatamatisha ibada zetu. Karibu sana wote, karibuni sana na Mungu awabariki. I bless you, I bless you, I bless you. 12 times I bless you in Jesus' name. Amen.